Ya, huyu jamaa watu wameongea juu yake sana. Huyu jamaa alikuwa analinda biashara yake huko Mombasa. Wengine wameongea negative, wengine wameongea positive. All and all, huyu jamaa amefanya kazi mzuri sana kulinda biashara yake. Kwa sababu gani? Nyinyi watu nafanya maandamano, biashara ya huyu jamaa na maandamano yenyu naingia wapi? MP wako umevote yes na biashara yake naingia wapi? Reject the finance bill na biashara yake naingia wapi? Ruto must go na biashara yake naingia wapi? Huyo jamaa hata angepewa AK47, angepewa machine gun, ndiye angefanya kazi mzuri sana. Angeangusha kama 100 hivi. Angeangusha kama 500 hivi. Mimi kani mimi ningeangusha wengi sana. Kwa sababu angalia ni kitu unafanya. Na polisi wamesema tu hapa. Ngoja nitaka kuonyesha gari ya polisi. Pale hii kitu inafanyika na pale polisi iko karibu sana. Huyu jamaa ako hapa na polisi iko hapo kwa kona. Pande nyingine hapa. Hapa. Ngojeni gari ya polisi kuja niwaonyeshe. Na vijana wanafanya hii kitu zote hapa. Alafu watu wanasema ameshuta ameua. Hajaua. Angeua kama 100 hivi kikwa. Si ndio hapo polisi? Si ni gari ya polisi na ingine ndio yuko nyuma. Na hii kitu pale inatendeka si ni hapo karibu. Hata kuna polisi moja ilikuwa na uniform hapa ya blue. Alafu jamaa akishoot nyinyi mnaona ni mbaya. Sasa yeye asimame biashara yake agongwe na mawe kwa sababu nyinyi ndio uko na damu, yeye ako na maji. Kwa sababu nyinyi ndio uko na akili, yeye hana akili. Kwa sababu nyinyi ndio uko na nguvu, yeye hana nguvu. Kwa sababu nyinyi ndio uko na right, yeye hana right. Kwa sababu nyinyi ndio unaumia, yeye haumii. Hii finance bill ikipita kila mtu anaumia. Mfanya biashara anaumia, wasiofanya biashara wanaumia. Kila mtu anaumia, mdogo na mkubwa. So hakuna haja kwenda kuumiza mtu biashara yake. Si uende kwa MP yako mfanyie hii nyumba yake, magari zake. Si hao ndio walivote yes. Na hapa hapa Mombasa ma MP wengi, MP 11 wanatoka Coast wamevote yes. Ndio deal na ma MP baada ya kwenda kwa biashara kama ya huyu. Kwa sababu wakati alitoa pesa ya kwanza biashara yake nyinyi hukukua. Hujui pesa alitoa wapi. Si ndio hao mapolisi hapa na hii kitu inafanyika hapa. Na wako na gari hapa. So jamaa asimame tu hivi. Hapana, haiwezekani. Huyo jamaa kama alikuwa anawezekana angepewa AK47 no machine gun. Ndio angenyesha hii group yote wanaiba hapa. Angewaangusha kama 100 hivi, 200, 300, 1000 hivi. Ingekuwa lesson kwa. Mimi na support hii kitu jamaa amefanya. Hakuna kitu yote napinga. Kwa sababu nyinyi ndio mmekuja mali yake ya biashara. Na amewafukuza before aanze shooting. Amewafukuza na nyinyi usikii. Na unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu. Kwa sababu nyinyi ni watoto mahamri, mabajia, mapilau. Umeleta nini hapa? Miraa na mogoka umeleta hapa. Umepata vitu za bure. Huyo jamaa mimi nampongeza 100% kitu amefanya. Hakuna right kukufa juu ya mali yako, hakuna right kuprotect mali yake. Na anakufa mujahidini kwa sababu ya kuprotect mali yake. Hakuna kitu kama hiyo. Hata wewe mwenyewe mali yako utaprotect. Utaprotect na panga, utaprotect na mkuki, utaprotect na mshale, utaprotect na kitu yote ambayo uko nayo kwa mkono. Hata kama ni rungo ni mawe, ndio uprotect mali yako. Hata hapa town, si watu walikuwa wamesema na marungu hapa town Nairobi, wana protect mali yao. Hapa pia tu town. So huyu jamaa kitu amefanya ni kitu right. Nyinyi vijana ndio mlifanya kosa. Na kosa lazima iseme ni kosa. Kosa lazima iseme. Angalia ya hasara sasa umempea. Umevunja duka yake, umechoma gari yake, umechoma hata magari ya customer, umechoma hata gari ya wengine. Kwa sababu nyinyi ndio mmeleta ujinga. Ndio nasema huyu jamaa angepewa AK47 au angepewa machine gun ndio adili na nyinyi. Hizi group zote kama ni mimi ningeangusha wote, ningeangusha kama 10, 5, 20 hivi. So next time ndugu yangu, hiyo piston yako weka risasi nyingi. Usiweke mbili tatu, weka risasi kama 100 hivi. Ndio hao watu wakikuja unawashoot hivi, ndio wajue ujinga, waache kufanya ujinga. Biashara yako na mali yako na maandamano yao haingiani. Si ndio ya polisi hapo? Next time ndugu yangu, hiyo piston yako weka bindu, weka risasi 100 na kusupport kitu umefanya. Na support 100%. Hiyo fala tuache. Si ndio sasa wanakimbiza hao. Wakiasaribu kila kitu na support hao. Ni kama polisi wanafanya kazi na hao wawili. Polisi anafanya kazi na hao watu.
Ndio imefanya nisiende huko ulikuwa unaniambia.
Polisi anafanya kazi na hao wakora. Polisi anafanya kazi na hii guni. Next time ndugu yangu, nunua ile AK47 no machine gun.
Udini na watu. Kwa sababu hii ni ujinga wanafanya hii. Hii ni ujinga wanafanya. Hii si maandamano. Hii ni uwizi 100%. Hii ni uwizi 100%. Huyo jamaa huyo Sheikh nipeni jina yangu. Hiyo Muislamu nipeni jina yake. Amefanya kazi nzuri. Akishuta watu wengi bwana.